Kutokea SA South Africa juzi kati nilikufahamisha pia kwamba Zarina Hassan amefanikiwa kugraduate kumaliza chuo ambacho alikuwa anakisoma. Sasa hiyo si story. Story ni kwamba Lokole amefunguka mazito ambayo yamefanya watu wengi kumwataki sana, lakini wapo waliomsifia baada tu ya Zarina Hassan kuonekana alichokifanya ni kikubwa kuliko watu ambao walikuwa wanafikiria. Kusubscribe kwenye channel yako ni jambo la muhimu sana. Niambie unaitizama Gospel Unlock kutokea wapi, na kwa sababu wewe ni moja kati ya wanafamilia ambao mmekuwa mkirefresh mind zenu pia kupitia hapa Gospel Unlock. Juma Lokole, moja kati ya wanaume ambao wamewahi kujisifia kwamba wao ni wambea na kuwa mbea hawaoni kama ni shida, kwa sababu pia umbea ni moja kati ya kazi ambayo imewapatia hata pesa za kuendesha maisha yao. Sasa ameendelea kufanya umbea wake, na wale pia ambao walimuita snitch haoni shida yeye kuendelea kuwa snitch. Lakini pia unakumbuka siku kadhaa ambazo zilipita nyuma alimsifia sana bibie Tanasha Donna kwa yale ambayo anayafanya na kukaa na maneno mengi sana. Amerudi tena kwa bibie Zarina Hassani baada ya kumponda. Unajua Zari baada ya kumaliza chuo pia Juma Lokole alifunguka kwamba tunakupongeza japokuwa hatujui hicho chuo ulikuwa unasomea wapi. Yaani hawezi akaongea neno bila kukupiga kauli fulani hizi ambazo sometimes zinakuwa si poa. So huyu ndo Juma Lokole bwana. Sasa ukiachana na hizi stori zingine ambazo amezifanya, ameamua kurudi tena kwa upande wa Zari kwa sababu pia utakumbuka kuna kipindi walikuwa hawako poa na vitu vikawa vinaenda hivi na vile, watu wakawa wanajiuliza maswali mengi sana lakini pia akatupostia picha ya King Bae pale ambapo Diamond Platnumz alivyoenda South Africa, akawa na maswali mengi sana, watu wakawa wanajiuliza sijui upande wa Juma wa shilingi siku zote unakuaga ni upi. Kubwa ambalo amelifanya time hii, amerudi kwa upande wa Zari na amemsifia kiasi ambacho watu wengi nafikiri walikuwa hawajategemea. Kuna clip ya video ambayo Zari ameiposti kwenye mtandao wake wa kijamii. Nafikiri wapo ambao wamebahatika kuona, lakini mimi nikaona kuna ndugu zangu pia ambao wanaitizama na wanaiamini Gospel Unlock, niweze kuwasogezea kipindi hiki muhimu ama habari hii muhimu ambayo ameifanya Zari, lakini pia zile comment ambazo amezipata ama amepitia Juma Lokole, niweze kushirikiana na wewe pia nione kwa upande wako unamchukulia vipi huyu bwana Lokole baada ya kutupostia huu mzigo hapa. Lokole alichokifanya, amerudi enzi zake za kumsifia Zari. Ameposti baada ya hii video Zari kuiposti, Juma Lokole akaja na kuandika maneno mazito sana. Amesema unashangaa kuona ama utashangaa kuona kuna limtu tu unakuta lina mponda Zari. Yaani maneno kama hayo ni maneno mengi kidogo, lakini kwa ufupi yamekaa hivyo kwamba utashangaa pia kukuta kuna limtu tu linamponda Zari. So watu wakawa wanajiuliza kwamba we mwenyewe mara kadhaa huwa unamponda Zari. Kuna kipindi alikuja hapa Bongo akasema da, tulijua mtu lakini umekuja hapa tumekuta libonge fulani hivi tipotipwa, wakati tulikuwa tunaona kwenye picha zako kama ni modo fulani hivi cute baby, sasa inakuwaje hii? Kukawa na bifu kubwa ikapelekea mpaka Zari kusema nitafanya mpango labda ufukuzwe kazi Wasafi na bosi wako. Lokole akaja juu kwamba utafanya vitu vyote, lakini swala la mimi kufukuzwa kazi haliwezi kutokea. Na pia pale niliona comment za wananzengo zilikuwa nyingi sana za kumsifia Lokole na wapo ambao walikuwa wanamponda pia. Lakini leo nimeona comment nyingi sana za raia tofauti tofauti ambao wamemsifia Lokole kwa alichokifanya, kumsifia Zari na kumwambia ni kweli. Wanashangaa kuona wapo tu watu ambao wamelala nyumbani na kushika simu zao wanaanza kumponda Zari na nini, wakati ni bidada ambaye anaonekana anapambana sana na anaishi good life ambalo kiukweli unatakiwa kujifunza kufikia hapa alipofikia Zari na si kukaa na kuanza kumzungumzia vibaya. Hii ndio ilikuwa maana nzima ya Juma Lokole kwamba kuna mengi ya kujifunza kwa Zari tofauti na kumwongelea vibaya. Sasa watu wanajiuliza Lokole ni yupi kati ya hawa wawili, yule ambaye huwa anamponda sana Zari na kusema hana lolote, ama ni huyu ambaye anamsifia Zari kwamba kiukweli Zari ni moja kati ya wanawake ambao wanafaa kuigwa kwenye jamii ambayo sisi tunaishi nayo siku zote, yani inatuzunguka. Kwa upande wangu ni hayo ambayo nimeona fresh nikusogezee, lakini nasubiri na nategemea pia maoni yako niweze kuyafanyia kazi. Mtizamo wako kwenye hili ambalo amelitamka Juma Lokole juu ya bibie Zarina Hassani kutokea South Africa kwa haya ambayo anayafanya. Unachokitazama hapa ni Gospel Unlocked, kwenye mic inaitwa Samba. Tomorrow ni siku poa pia tuna.